Asubuhi maridadi, asubuhi ya baraka, asubuhi ambapo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Unjambo na karibu sana katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho hutubariki, kipindi ambacho hii wiki tumekuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Reverend Francis Namu kutoka kanisa la ABC Kyangoma Mbooni Pastorate. Na asubuhi ya leo tutaendelea pamoja naye kuendelea na kutufundisha neno la Mwenyezi Mungu, ambapo nimeweza na kuona kwamba hii wiki atakuwa yani atatufundisha juu na mambo ya majaribu, vile ambavyo tunafaa na kuyashinda nguvu, kile ambacho kitatufanya ili tukaweze na kuyashinda. Hivyo basi asubuhi ya leo yuko na fundisho lingine ambalo ninaamini kwamba litatubariki. Hivyo basi karibu sana tukaweze na kubarikiwa pamoja.
Mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa kukusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hujambo? Ni tumaini langu ya kwamba mzima na karibu katika neno la Mungu. Na kabla hatujalisoma, ningekusihi tukaweze kuanza kwa maombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya nafasi asubuhi ya leo. Mungu Baba, tukilisifu jina lako na tukifurahia maisha ya siku ya leo ambayo umetujalia kuwa nayo. Mungu, imegharimu mkono wako kuwa hai siku ya leo, si kwa mapenzi yetu ama kwa mambo mazuri ambayo tumeyatenda, lakini ni kwa mapenzi yako. Jina lako likaweze kutukuzwa. Mungu Baba, tunaomba tutakapoanza asubuhi ya leo, kila jambo tutakalolitenda siku ya leo ukawe kiongozi wetu, na ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba, amina. Mtazamaji, ningependa siku ya leo tukajifundishe kuhusu maisha ndani ya Kristo. Maisha ndani ya Kristo, tukijua ya kwamba hicho ndicho kizingiti ambacho kinaweza kumpinga shetani, yaani kupeana maisha yako kwa Kristo. Na ningependa tukasome kulingana na mistari ya kututia nguvu ambayo Yesu mwenyewe aliweza kuieleza kwa mifano. Kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu kifungu hiki cha 7, tuanze mstari wa 24 tufike mstari wa 27. Tusome. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye, atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno aliyoyasema Yesu akitumia mfano. Na mfano ambao ameutumia ni jinsi tunavyojifunza wiki hii. Na leo nimesema ni maisha ndani ya Kristo. Tulianza kwa kusema ya kwamba kushinda dhoruba za maisha. Bila shaka, na leo tutajifundisha kuhusu hayo maisha ndani ya Kristo, tukimtambua Kristo kama mwamba maishani mwetu, tukitazama yale mambo yaliweza kutukia wakati Yesu alikuwa anatoa mfano na Akaonyesha mvua, akataja mambo mengi kama upepo, maji. Hayo ni kama yale majaribu, ile dhoruba tulikuwa tunazungumza kuanzia siku ya kwanza. Na tunafananisha Yesu Kristo kama mwamba. Yesu Kristo hakika ndiye mwamba. Kwa hivyo maisha yetu yakiwa ndani ya Kristo ni kusema ya kwamba maisha yetu yamejengwa juu ya mwamba. Na kama tulivyosoma, amesema kuhusu mifano Yesu Kristo kwamba alisikiale neno lake na kulishika na kulitia ndani ya moyo wake atafananishwa na yule mtu mwerevu, yaani mtu aliyejua ya kwamba mahali ambapo kuna mwamba maji hayawezi yakapenya, kwa sababu ndani ya mawe hakuna maji yanaweza kupenya. Bwana Yesu asifiwe. Na akaenda akajenga nyumba yake juu ya mwamba. Kwa hivyo yule ambaye amepeana maisha yake ndani ya Kristo ni kusema ya kwamba maisha yake yamejengwa juu ya mwamba. Majaribu ya shetani hayawezi yakapenya. Yatakapoangukia yatateleza na yatapita. Ni kama vile tumesoma wakati mvua ilikuja, kwa sababu mtu mwerevu alikuwa amejenga nyumba yake juu ya mwamba, maji yalipiga kwenye mwamba na yakatereza, yakatiririka, yakamwagika. Hayakuitingiza nyumba kwa sababu nyumba ilikuwa imara. Roho zetu zikijengwa ndani ya Kristo, tutakuwa na imani ambayo ni imani thabiti. Hakuna jambo litaweza kututingiza. Shetani akileta dhoruba, akileta upepo, akileta maji, akileta mambo yake yote, nyumba yetu, imani yetu itadumu ikiwa imara. Kwa hivyo, kama tunataka kudumu katika maisha ya Kikristo, ni lazima yaambatane na kulijua neno la Mungu, na ukilijua neno la Mungu unakabidhi maisha yako ndani ya Kristo. Kristo aliye mwamba, maisha yetu yatakuwa yamejengeka juu ya mwamba. Lakini yule ambaye anajiongoza mwenyewe, yule ambaye kwa mambo yake na kwa mafikira yake anaona ni kama yeye anaweza, ajui kama ni Mungu uwezesha, ni kama yule mtu mpumbavu, yule ambaye alienda kwa urahisi akachimba kwenye changarawe ama kwenye mchanga na akaanza kujenga nyumba mahali ambapo si pahali pazuri, asipofikiria ya kwamba maji yakija ndani ya mchanga yatapenya, na yakipenya yatafanya kuwa mchanga nyororo, na bila shaka yale mawe ambayo yamewekelewa pale yataanguka, yataporomoka. Ni kama tu maisha ya watu ambao hawamjui Kristo, watu ambao hawaamini Kristo, hawajapeana maisha yao ndani ya Kristo. Ni kama huyo mtu mpumbavu aliyechimba kwenye mchanga na asipokuwa na maarifa ya kujua kwamba kutakuwa na wakati wa mvua, na wakati wa mvua maji yakija yatafanya kufanya mchanga kuwa nyororo na yatabomoka ama poromoka. Kwa hivyo, mtazamaji, yule ambaye analijua neno la Mungu na amekabidhi maisha yake ndani ya Kristo, anajua ulimwengu huu shetani anatumia ujanja, na ujanja ni kutuwekea vikwazo na kuleta majaribu. Na majaribu, kwa sababu mtu ambaye amejificha ndani ya Kristo, majaribu hayawezi yakamdhuru, ameficha maisha yake ndani ya Kristo. Kwa hivyo majaribu yatakapokuja, Kristo atatuondoshea.
Kwa sababu huwezi, hakuna jaribu linaloweza kupenya ndani ya Kristo. Mtazamaji, haya ni mambo mazuri sana. Jipeane, jikabidhi maisha yako kwa Kristo. Ni kama kujenga nyumba kwenye mwamba. Na majaribu bila shaka yakija, upepo ukivuma, mvua ikija, ambayo ni majaribu ya shetani, hakuna jambo litafanyika na utasimama imara. Jaribu litapita na utakuwa tu umesimama imara. Mungu atubariki, Mungu akubariki na alibariki neno lake. Amina. Tuombe. Asante Mungu wetu kwa ajili ya kutupa maarifa ya kulielewa neno lako asubuhi ya leo. Hakika tumejua ya kwamba hakuna awezalo bila wewe, na wale ambao wamepeana maisha yako ndani ya mwanawe Yesu Kristo hawawezi wakatingizika, wamesimama imara. Hata majaribu yakija, yakitupiga, hatutaanguka, tutasimama imara. Asante Yesu kwa kutupatia nafasi hii ya kulielewa neno lako. Utubariki, uendelee na kututia nguvu na kutupa hekima na maarifa ya kuendelea na kulijua neno lako. Bariki watazamaji, tubariki zizi zote. Siku ya leo iwe mikononi mwako, ukitubariki kwa kila jambo, na ni katika jina safi la Yesu Kristo aliyeambwa msalabani tumeomba. Amina.
Maisha ndani ya Kristo. Tumeweza na kuona yule ambaye maisha yake yamo ndani ya Kristo, yule ambaye huwa yani anafanya kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Huyo mtu yani tumepewa mfano hapa na tukaweza kuona kwamba Yesu mwenyewe aliweza na kusema kwamba huyo ni mtu ambaye yuko na akili, anaitumia vizuri. Maana tumeona kwamba yule ambaye anayafanya hayo maagizo ya Mwenyezi Mungu, kufuata sheria zake, kufanya vile ambavyo anasema, ni kama mtu ambaye alikuwa na akili nyingi. Aliweza na kujenga nyumba yake juu ya mwamba, na wakati ambapo mafuriko, maji mengi yaliweza na kuingia pale, ile nyumba haikutingika kamwe. Ile nyumba ilibaki tu salama, ikiwa tu imesimama imara. Maji yamepita, lakini nyumba pale imebaki tu ikiwa imesimama imara. Yaani msingi wake ulikuwa imara, ndani ya mwamba, juu ya mwamba. Na yule mwingine ambaye alikuwa ni mpumbavu aliweza na kujenga nyumba yake juu ya mchanga. Wakati ambapo mafuriko yamefika, nyumba ikaenda hivyo. Basi asubuhi ya leo ningetaka kukuuliza kwamba huyu mtazamaji wetu, wewe ni mwenye akili? Basi kama wewe ni mwenye akili na unatumia akili, jaribu sana kufuata maagizo ya Mwenyezi Mungu, sheria zake, neno lake, fanya vile ambavyo linasema, ili tukaendelee, imani yetu endelee na kukua siku baada ya nyingine, ili kuwe kwamba imani yetu tuliweza na kuijenga juu ya mwamba. Mwamba wenyewe ni nani? Mwamba mwenyewe ni Yesu Kristo. Tukiwa pale, yale mafuriko ni kama vile majaribu, changamoto tofauti tofauti, hata zije namna gani, yatapita tu na tutaachwa kama tumesimama imara. Maana imani yetu iko wapi? Na tunatumia akili. Imani yetu iko kwa Yesu Kristo. Tumetumia akili, tumeijenga juu ya mwamba, ambaye mwamba mwenyewe ni Yesu Kristo. Lakini yule ambaye hana hiyo imani, imani yake anjejenga juu ya ule mwamba, majaribu yakija, changamoto zikija, zitaweza kupita pamoja naye. Sio maombi yangu ili ukaweze kuwa kama huyo ambaye aliweza na kujenga nyumba yake juu ya mchanga. Hapana, lakini tuwe ni kama yule ambaye aliweza na kujenga nyumba yake juu ya mwamba ambao ni Yesu Kristo. Ninakutakia wakati mwema, siku njema, neema ya Mwenyezi Mungu ikutoshe, na tuendelee na kutumia akili kufuata neno la Mwenyezi Mungu vile ambavyo linatuagiza. Bye bye.